Imechezwa. Kama hii kitu imechezwa, Mungu atajibu. Mungu kama anapea mtu pesa, wacha atumie pesa, lakini asinyanyase masikini.
Lakini
Na kuna mtu aliniambia kwamba kuna kitu inaendelea na ni ukweli. I don't care.
Wewe mazee, kama jinsi ambavyo umesikia hapo kwenye video, kabla tuweze kuona the whole video, wacha tuweze kuangalia mambo kadha wa kadha, jinsi ambavyo mama ameweza kuzungumza pale, na kulingana na venye ambavyo huyu mwanamke anazungumza hapa hivi, anasema kwamba hizi DNA results ambazo zilitoka hapo jana ni DNA ambazo ni fake, na pia akaweza kwenda mbele na kusema kwamba eti kuna uwezekano kwamba Bahati aliweza kulipana pale hospitali ili waweze kusema hayo matokeo ni fake pale, yani ya matokeo ya DNA yatoke negative pale ila si positive. Kwa sababu kulingana na huyu mwanamke yuko na confidence kubwa sana kwamba results za DNA zingetoka positive kwa sababu anaamini kwamba Bahati ni mtoto wake pale, na hata kulingana venye ambavyo anasema hii statement, yani ako hii stage ya kukataa kabisa, hajakubali haya matokeo, yani kwa lugha ambayo tunaweza iongea kwa lugha ya mpira pale, wamekataa kufungwa bao pale hadi wanaenda mbele na kuangalia mashine ya VAR. Na mashine ya VAR hapa hivi ni kwamba huyu mwanamke ana demand a second DNA, ana demand a second DNA ambayo itakuwa privacy public, ambayo itakuwa yeye Bahati na daktari, na naamini kwamba matokeo yatatoka kuwa sawa, positive pale. So kabla ya haya matokeo kutoka hapo jana, wacha tuweze kuangalia jinsi ambavyo kulikuwa pale. So kabla ya matokeo waliweza kufanyiwa interview na wakawa wanaulizwa ni expectation gani wana expect pale, ikiwa kwamba matokeo yatatoka positive ama negative na watareact aje. Kwa Bahati yeye expectation hakuwa nayo mingi sana, ila tu kwa huyu mama ambaye anasema kwamba ni mama ya Bahati alikuwa na expectation nyingi sana makubwa pale, ambapo alisema kwamba anaamini kwamba DNA test results zitatoka zikiwa positive pale, kwa sababu anaamini Bahati ni mtoto wake liwe liwalo. Na hii ni kwa sababu anasema kwamba kulingana na details ambazo aliweza kugather kwamba Bahati ni mtoto wake, anakumbuka vyema kabisa wakati ambapo aliweza kumpoteza mtoto wake akiwa mchanga, alimpeana pale Children's Home, na wakati ambapo alimwendea akaambiwa huyu ashachukuliwa na familia fulani, na hata akabadilishwa jina akaitwa Bahati. So akasema kwamba kuna venye ambavyo inaweza kuwa eti ni coincidence kwamba mtoto wake ambaye alichukuliwa pale Children's Home akaitwa Bahati na huyu anaitwa Bahati, na kila kitu ambacho alikuwa anakiongea pale kina endana na Bahati pale, na akaweza kusema kwamba jinsi ambavyo alipendana na baba ya Bahati Nicholas Kioko pale, na inakuwaje tena ATC hivyo pale. So akasema kwamba ni kuna uwezekano mkubwa Bahati aliweza kulipana ndiposa matokeo yatoke negative pale. So ikawa ni kitu ambacho kimeweza hadi kumkanganya Bahati, anashindwa afanye nini, hadi akaenda pale kwa Wakenya kuomba waweze kumsaidia jinsi ambavyo watasaidia huyu mwanamke.
Acha niende tu kwa kaburi ya mama yangu sahi. Niende tu nimuulize. Na sahi nitaongea. Nikifika huko nitaongea.
So haina shida. Unajua ukienda Mama Ngina peke yako saa hii hawatakusaidia. That's why nataka tuelewane ndio tujue vile tukienda Mama Ngina, unajua pia watakuruka. Ndio wasikuruke, nikusaidie wasikuruke. Si ni kweli?
Hakuna mtu alinisaidia. Hakuna mtu alinisaidia hata we pastor. Hakuna kitu Mungu tu ndiye alinionyesha. Na kama ni uongo, kama hii kitu imechezwa. Kama hii kitu imechezwa, Mungu atajibu. Kama hii kitu imechezwa.
Ya mama, kuja. Mama, mama, mimi niko na swali. Between mimi na wewe, hata kama daktari hayuko, wewe unaona hii kitu imechezwa? Vile unaona hii kitu imechezwa?
Wacha tu wafanye vile wameona. Mimi sitaki kujua.
Unajua ukiona imechezwa ile kitu tunaweza fanya, tunaweza hata fanya ingine, hospitali ingine.
Sitaki kujua. Mimi sitaki kitu chochote. Mimi sitaki. Wacha ikae vile itakaa na Mungu ndiye atajibu. Upende usipopenda, lazima majibu ya hii kitu itoke. Hii simetoka.
Yeah,
Ni ya mwanadamu.
yes.
Wacha basi Mungu naye atende kazi yake.
So,
Hakuna mtu alinisimamia na uongo ati walinunua. Mimi sijui mambo na hizo vitu zenyu mnasema ati sijui kiki na whatever. Mimi sijui hizo vitu.
yes. Najua hiyo huwezi kuwa uko genuine kabisa, huwezi kuwa wewe hata wewe sio
Mimi sijui hizo vitu na sikutaka. Mungu ndiye alisukuma hiki.
wewe hata miaka
Mimi hakuna mtu alinisimamia. Na kama ni hii kitu naomba tu Mungu.
yako haiwezi kuwa miaka yako haiwezi ruhusu, haiwezi kuwa ya kiki.
Hizo vitu mimi sijui tena, nimeokoka, sipendi hizo mavitu.
Najua usisikize ya watu huko online, usisikize ya watu online. Miaka yako hata si ya kiki.
Hata huyo pastor usinipake. Mungu ndiye simjui, sikuwa namjua. So isikilize na mwanadamu na Mungu ndiye atarudisha risasi.
Mama, between, haina shida, between mimi na wewe, wewe unaamini mimi ni mtoto wako vile tumekaa hapa?
Sure, sikutanganya. Siko, sisi vitu zimetoka.
Yes.
Zishatoka. No need, no need.
Aya, so mom, that's why nasema can we think, mimi na wewe tufikirie vile tutapata huyu mtoto, kwa sababu uko genuine. Kuna mtoto mahali ulipeleka Mama Ngina na huu mtoto amepotea, si ni kweli? Si tusaidiane, mimi na mimi niko willing kukusaidia kusimama na wewe hadi huyu mtoto apatikane.
Ndio tunaenda Mama Ngina sasa.
Yes, mimi niko willing kusimama na wewe hadi huyu mtoto apatikane. Hiyo kwanza, hiyo ndio promise yenye nakupea. Na mimi
Na kwa nini waliuza? Kwa nini walimuuza? Huwezi amka tu kusema mtoto ni wangu. Huwezi mpaka sisi itameka. Na kama ni hivyo basi wacha.
haina shida mama, mimi niko willing hii niko na willing na options mbili. Ya kwanza, ukiwa unaamini hii kitu iko fake na mimi bado niko hapa, hata mimi ndafurahia nikijua mama yangu wako hai, sawa? Hiyo ni ya kwanza. Kitu ya pili, kama huyu mtoto alienda Mama Ngina na Mama Ngina walienda wakamuuza ama kwa mahali fulani, tutafuatilia hadi upate haki yako. Na hiyo ndio kitu mimi nimekuja hapa nataka tupange na wewe. So tuko na njia mbili, tufuatilie ya Mama Ngina ama tufuatilie ya kurudi kwingine. Tuende hata ukitaka mimi nikupeleke South Africa, tukajaribie South Africa ama wapi, ama hospitali unataka hiyo. Ama kama umeamini hii, sababu hii ni a very trusted hospital, okay? Kama umeamini tunaweza amua njia ya Mama Ngina. Kama ni ya Mama Ngina, mimi nikusaidie, tufuatilie kabisa. Umeelewa mama? Mimi kesho ndaacha kazi zote nafanya. Kesho niamke nikuchukue
Unasikia?
tuende nawe pole pole, tusiambie watu juu sasa ukishaambia watu tutaenda wamejipanga.
Unasikia? Hakuna kitu kama hiyo. So hata sijui niende wapi wapi, nita cool down, sijui niende wapi, sijui nisafiri niende wapi, sitakuwa hapa. Naenda tu kukaa mahali fulani. Hii majibu lazima itoke. Siwezi kubali, niko na hizi. Na hizi. Hizi majibu lazima Mungu aonyeshe ni nini, niko tu na yako.
Ataonyesha Mungu ana
Niko tu na hapo.
Unaona
Siwezi amka, siwezi hata useme nini, hakuna uaminifu duniani. Ni Mungu tu peke yake mwaminifu.
ni kweli.
I don't care. Siwezi. Yaani nasikia tu kichwa yangu sijui. Na nilijua, nilionyeshwa, nilijua hakuna kitu. Nilijua tu nilikuwa naongea lakini tumieni pesa. Mungu kama anipea mtu pesa, wacha atumie pesa lakini asinyanyase masikini.
Lakini mam, mimi hata mimi siwezi peana pesa mtu aniambie mtu si mama yangu na ni mama yangu. Si mimi mwenyewe nataka nione mama yangu. Hata mimi nataka tamani mama yangu, Yaani nikisikia wewe ni mama yangu, si leo nitafurahia sana. Ati mama yangu ako hai.
Hata mimi nami nikisikia mtoto wangu ako hai, si ati anipe pesa ama anipe nini.
Eh.
Kama amekufa nimezika, nitasema asante, lakini ako hai.
Mm.
Na mimi nilikuwa nimegive up.
Mm.
Mungu atanirudisha.
Mm.
Na kuna mtu aliniambia Maono kuna kitu inaendelea na ni ukweli. I don't care.
Mm.
Wacha achukue. Wacha achukue. Wacha achukue. Wacha achukue tu.
Mm.
Wacha achukue. No need. Take it.
Mm.
Thank you. Huwezi onyesha maono, huwezi onyesha kitu chochote. Nikaambia Mungu, siwezi mfikia.
Mm.
Kama ingekuwa neema ya Mungu singekufikia surely, singekupata.
Mm. Ni kweli.
So sijui niambie nini Mungu.
Mama, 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 songea hapo, songea hapo tafadhali, please, please.
Mimi nataka kusafiri.
Mm.
Naenda nyumbani.
Mm?
Naenda nyumbani sahi.
Ah, ah.
Nacha tu niende nyumbani. Kwa kaburi ya mama yangu aniambie nini inaendelea.
Kuja. Mama,
Inaenda tu ushago sahi.
mama, mama, mama,
Acha tu niende kwa kaburi ya mama yangu anielezee wapi nini iliendelea. Kwa nini alipinga ndoa na mtoto wangu ako wapi?
mama, mama,
Na nilijua. Nilijua tu kuna kitu inaendelea na ni kweli. So, okay.
mama,
Mimi naenda tu sana. Hata sitaki naenda ushago.
mama.
Nitarudi ndio niende kwenye
Naomba tu
niwache niende ushago basi.
haina shida, lakini naomba tu unifungulie roho yako uniambie.
Niache.
Unaona hii kitu, unaona ni kama mtu amefanya ukora.
Sitaki mimi. Sitaki. Sitaki. Mimi naenda tu nyumbani.
Ah, ndio kama imefanya tutafute njia ingine.
Naenda tu nyumbani, kila kitu itafanyika. Wacha tu mimi nisafiri. Mimi sitaki kujua.
Mm.
Hata sitaki. Wacha tu niende, acha tu niende nyumbani. Nitafaint bure. Acha niende tu kwa kaburi ya mama yangu sahi. Niende tu nimuulize Mungu, why? Why? So, tunaelewa. Acha tu nisafiri sahi. Sitaki hata kujua watoto wangu watakaje. Heri nitafute mtoto wao alipotea.
Lakini mama, mama, mama,
Nifungulie.
Ma'am, acha tuongee basi na Bahati
No.
mshikilie, enda umshikilie.
tuelewane.